Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma za Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh, anasema kwa kuomba dua, anaomba munajah lirabbihi, munajat, dua ya kimya kimya, huku anamwambia Mola wake, Allahumma in nimtu ala dhiq faiqidhni ala faraj, wa in nimtu ala huzn faiqidhni ala saada, wa in nimtu ala yas faiqidhni ala faraj. Anasema Sheikh Sha'raawi na kumwomba Mola wake rahmatullah alayhi, anasema Allahumma in nimtu ala dhiq faiqidhni ala faraj, wa in nimtu ala huzn faiqidhni ala saada, wa in nimtu ala yas faiqidhni ala amal. Na maana maneno haya, Allahumma, ewe Mola wangu, in nimtu ala dhiq, ikiwa mimi nimelala katika dhiki, katika shida na taabu, faiqidhni ala faraj, kwa hivyo nakuomba uniamshe ili dhiki iondoke, faraji kutoka kwako ije. Na sio maana kwamba in nimtu faiqidhni, ikiwa nimelala kwa hivyo niamshe, kwamba lazima kulala na kuamka, bali nikiwa sasa katika hali ya dhiki na kuomba kwa huko mbele tunapoendelea, faiqidhni ala faraji, niamshe katika nini? Faraji, yani nibadilishie dhiki iwe faraji. Wa in nimtu ala huzn, na ikiwa nimelala na hali na huzuni, ikiwa hivi sasa niko katika huzuni, faiqidhni ala saada, niamshe katika furaha. Yani ikiwa niko katika huzuni niondoshee ili ije furaha baada ya huzuni hii. Wa in nimtu ala yas, ikiwa nimelala katika hali ya kukata tamaa na kutokuwa na hope ya jambo lolote kulipata la kheri, faiqizni ala amal, niamshe au nibadilishie hali hii iwe kwamba na matumaini mema, hopes nzuri nzuri, yani kwamba nibadilishie hii hali yangu iwe hali yenye matumaini mema na furaha kwa kupata katika rehma zako insha Allah.